Habari kuu katika magazeti takriban yote ni msiba mzito ambao umelikumba taifa. Habari Leo kama unavyolitazama katika ukurasa wake wa mbele linaandika aliyenusurika bomu afa ajali ya Lucky, alikuwa amalize shule mwaka jana, alisaidiwa matibabu na Dr. Gharib Bilal. Na katika ukurasa wa mbele tena habari ya msiba ikiendelea, wazazi wasimulia walivyopokea msiba, mmoja aelezea simu ya mwisho ya mtoto wake, makamu wa rais kuongoza ibada maalumu leo. Gazeti Mtanzania linaonekana hivi, mshtuko zaidi, baba asimulia alivyoshuhudia mtoto wake akikata roho, makamu wa rais kuongoza waombolezaji leo, shule yafungwa. Na katika habari picha unaweza ukaona simanzi na huzuni imetawala. Mwananchi linaandika mambo 7 yatakayozuia hotuba ya Lema bungeni, hiyo inaendelea ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari isemayo mkaguzi vyeti feki naye atajwa katika waliogushi elimu. Vile vile kuna habari isemayo Watanzania watumia mshumaa kuonyesha maumivu ya msiba wa wanafunzi Arusha. Uhuru lenyewe linaandika vifo vya wanafunzi Arusha, mmoja alitaka kuwa paroko na alipigwa bomu. Lakini pia kuna habari inasema kuna figisu za uchaguzi wa CCM, hiyo ni kauli ya Bulembo. Waisrael watembelea hifadhi ya Gombe. The Citizen lenyewe linaandika kuhusu heshima za mwisho ambazo zitatolewa kitaifa kule mkoani Arusha hii leo zikiongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Daily News na lenyewe linaandika namna ambavyo dereva alikuwa akikimbiza gari ili kufidia muda ambao alitumia na traffic walipokuwa wakikagua gari hilo ambalo linaonekana lilikuwa limejaza kupita kawaida. The Guardian lenyewe linaandika maswali mengi yaibuka kuhusu ajali ambayo imejitokeza Arusha. Tuangalie michezo na burudani. Bingwa katika ukurasa wake wa kwanza linaandika milioni 40 za Yanga kumng'oa bonge la kiungo. Simba yamaliza mchezo, yaipiga Lyon 2-1, yaiweka Yanga mazingira magumu. Gazeti la Champion lenyewe linaonekana hivi: angurumapo Simba kaa kimya, ya rejea kileleni kwa kishindo, lakini pia Waarabu wamuita Msuva. Vile vile kuna habari nyingine hapa, gazeti la Champion likitoa pole kwa msiba. Haya, gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa michezo linaandika Manji akumbukwa Yanga, Simba yakaa patamu. Gazeti Mwananchi, Arsenal yaizima Manchester United, Liverpool ya kwama. Gazeti Mtanzania lenyewe linaandika hivi, wimbo kufariji wanafunzi unavyowaumiza kichwa wasanii. Lakini pia kuna habari inayosema kipigo FA chaiongezea kasi Yanga, tulisuka mipango kuivuruga Mbao FC, hiyo ni kauli ya Azam. Nimalizie na gazeti la Habari Leo lenyewe linaandika BFT yataja mabondia wa taifa, Simba yarejea mahali pake, Serengeti Boys watua Gabon. Hadi hapo nahitimisha udondozi wa magazeti katika awamu hii ya pili na